Naam,
Naam. Sheikh, nauliza kuhusiana na masala ya alwalau walbaraa. Kuna ghulu ambayo kidogo manhaji imekuja kuweka sawa iliyokuwa ikifanywa katika swala hili la alwalau walbaraa, hususan ghulu iliyokuwa ikifanywa katika mtazamo wa kisunna wa kihizbi.
Unakusudia ghuluu, sio?
Ghulu, naam, ghulu, kwamba mubtadi hata sala yake haifai kufuatwa.
Naam,
Tumetoka huko kwamba ilifika mahala unavuka misikiti hata mitatu minne kwa ajili ya kwenda msikiti wa kisunna. Sasa manhaji salaf ilmia tukakutana na nasu ambazo zinaturudisha nyuma kwamba hapana, kuna dalili ambazo zimekuja, maswahaba waliswali nyuma ya watu ambao walikuwa ni mubtadi. Sasa mimi binafsi shubha yangu nataka msaada kuhusiana na nasu nilizokutana nazo, hususan katika kauli ya Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal. Aliulizwa kuhusiana na kusali nyuma ya mubtadi, kisha akasema, muulizaji asema inajuzu. Abu Abdullah akasema la. Kisha yule muulizaji akamuuliza, ayajuzu salati khalfa man yaqul alquran makhluq? Abu Abdullah akasema nahaituka anil muslim wasaltani anil kafir. Sasa hili jawabu la Abu Abdullah linaonyesha kukanusha kusali hata nyuma ya mubtadi, kwa maana amekataa kusali nyuma ya mubtadi kwamba haijuzu, na huyu anayesema Qur'an makhluq ndo kabisa, kwa sababu yeye tayari amekuwa ni kafir. Lakini kuna kauli ambayo ameinukuu Sheikh Mahmud bin Salman katika kitabu chake Al-Qawl Mubin fi Akhta'i Musallin, aliponukuu kauli ya Ibn Baz rahimahullah,
Mashhur Salman.
naam, akaorodhesha mlango katika mlango wake unaosema jawazu salati khalfa al-mubtada. Imam Ibn Baz anasema inajuzu, lakini madam uzushi ule hakumpelekea kwenye ukafiri au ushirikina kama Ashaira, Jahamia na firaqu, na kama uzushi wa Jahamia, Ashaira, kal Ashaira, nafikiri amesema hivyo kal Ashaira, kal Ashaira.
Kama na sema Jahmiya. Naam.
Unaona? Sasa nini taarud inakuja kwamba vipi Imam Ahmad bin Hanbal asema haijuzu kusali nyuma ya mubtadi ala al-itlaq, kwa sababu biduni tafsil, muulizaji hakupambanua huyu mubtadi gani, kauliza tu inafaa kusali nyuma ya mubtadi biduni tafsil. Lakini huku Ibn Baz amepambanua kwamba kwa mwenye uzushi unaoelekea kwenye kadha kadha haijuzu. Sasa vipi tuangalie msimamo sisi masalafu katika namna ya kutabara kusali nyuma ya wazushi kuhusiana na nasu hizi mbili?
Bila shaka tafsiri ndio ambayo ni mardhi, yani tafsiri katika masala kama haya ni mardhiyun, ndio ambayo inakuwa ni yenye kuridhisha, kwa maana kwamba nakusudia kusema kwamba ikiwa mtu ambaye ana bid'a na bid'a yake imefikia kumtoa katika Uislamu kama vile Jahmiya, lakini Jahmiya ni kufar kama vile alivyosarih baadhi ya wanawachuoni kama kina Imam Bukhari rahmatullahi alayhi. Kwa uliposema kwamba wao walipotaja kwamba Mashhur Hasan ametaja kauli ya Ibn Baz kwamba yafaa kusali nyuma ya Ash'ariyya, ukataja na Jahmiya ukanishtua kidogo, sababu Jahmiya ni kufar na wametoka kwenye Uislamu kwa sababu ya bid'a yao. Sasa ikiwa bid'a ni mufassiqa, bid'a ni ya mtu mwenye kumtia katika ufasik na haijamtoa katika Uislamu, itafaa kuswali nyuma yake ikiwa mathalan, yani kwa upambanuzi kama huu pia vile vile ni mardhi. Mfano, jirani kuna msikiti wa sunna, ahli sunna ni wahid sunni, mtu wa sunna, na huku kuna mtu wa bid'a. Bila shaka kuswali nyuma ya ahli sunna wal jamaa ni aula, lakini hakuna mathalan, au uko mbali zaidi ya hapo, basi utaswali na wala hakuna haraji juu yako, muda wa kuwa bid'a yake haimtoi katika Uislamu, kwa sababu sio kila bid'a inamfanya mtu kuwa si Muislamu. Bila shaka pambanuzi huo ni bora zaidi. Na alwala walbara itakuwa pale pale, haina maana kwamba ukiswali nyuma ya mtu ambaye ni mwema au mtu muovu basi utakuwa huna alwala walbara. La, Ile wala wal bara iko pale pale, lakini utaswali nyuma yake ikiwa katika upambanuzi huu ambao sisi tumeutaja. Ama bid'a ikiwa imeshamuingiza kwenye kufuru, kama bid'a ar-rafdhi au bid'a ya jamia au bid'a ya wenye kusema kwamba Qur'an makhluq, hatutaweza kuswali nyuma yao.
Swali la pili ni
Uliza, fasal wakhtasir.
naam, kashaniambia. Swali la pili ni kuhusiana na ndoto, hukumu ya ndoto. Wa Ahli Sunna wanasemaje kuhusu kuagua ndoto?
Kuagua ndoto vipi?
Yaani mfano kuna kisa cha Imam Malik aliota usingizini ametokea na malakul maut katika ndoto, akawa anauliza vipi, muda wangu umekwisha? Akasema hapana, mimi sikuja kwa ajili ya kuchukua roho yako. Kisha Imam Malik akamuuliza, vipi, umebaki kwani umri gani? Umekuja kunipa bishara umri wangu umekwisha, umebaki muda gani? Malakul maut akamfanyia namna hii, kisha akatoa mkono na akapotea. Imam Malik kuamka usingizini ikamshughulisha hii tano dakika, saa, siku, miaka, hii tano nini? Akaenda kwa Ibn Sirin. Sasa hiki kisa nikisema hivi, kama ni maudhuu, kama ni kadha, kama ni Israiliyati, binafsi yako utakuwa umeniweka wazi kiasi niitoe katika akili yangu au nibaki nayo katika kusihi kwake. Sasa kwa dalili ya kwamba alikwenda kwa Ibn Sirin akamtafsiria ndoto ile, kumwambia kwamba malakul maut kukufanyia hivi kakurudisha katika surati Luqman aya ya mwisho inasema inna Allah indahu ilmu saa wa yunzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham ila akhir al-aya, kwamba umemuuliza moja katika mambo matano ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah, akawa amemwagulia ndoto yake. Sasa hili swala la kuagua ndoto kwa msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa ni swala lipo, na hiki kisa kina mashiko yoyote au vipi?
Barakallahu bihadha al-ikhtisar. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam, kwa sababu masuala yamepatikana ndani yake na visa na masala gani yatakayoithibati yatakayokuangaliwa. Sikumbuki chochote katika masala ya kuthibiti kisa hiki na kutokusihi, yani kuthibiti na kutokuthibiti. Kwa hiyo sitaweza kuzungumza chochote katika hilo. Naam, Abu Zakaria, naona alqissa mpatie.
Mimi sina faida, ila tu nataka kuuliza swali kwa munasaba kisa hichi kuhusu ya yeye ametaja kisa kisha akauliza yani ushahidi wake au uthibiti wake kwamba kisa kimethibiti au hakijathibiti. Mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano kuzungumzia swala mara nyingi visa vinasikilizwa katika vyombo vya habari. Kwa hiyo mimi nataka kuuliza kwamba unasemaje au una nasaha gani juu ya kusikiliza mawaidha katika vyombo vya habari au kupata visa vingi vinapatwa katika vyombo vya habari, kwenye maredio, kwenye ma TV, kwenye hilo tu, ulikuwa una nasaha gani?
Shekhe, kabla ya nasaha kwanza kuna swali kule la muhimu, anasema kwamba kutafsiri ndoto peke yake, achilia kisa pembeni. Yaani yeye anaomba kutafsiri ndoto ni jambo lipo katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Yaani nasaha zitapita, lakini kwamba ajibiwe kwanza, kutafsiri ndoto ni jambo lipo.
Tayib, swala la kutafsiri ndoto. Kwanza, katika hukumu za ndoto katika Uislamu, mtu atakapokuwa ameota ndoto, basi ikiwa ni ndoto mbaya, basi asimueleze yoyote. Mtu akiota ndoto mbaya, afukuzwa, aliwa na simba, na ndoto nyingine za lahu, za kipuuzi, ndoto za kijinga, mtu afukuzwa alafu apaa au kwenda kwenye karamu wala, yani mambo ya kipumbavu pumbavu ya kijingajinga, asimsimulie mtu akapoteza muda wake. Moja hiyo. Pili, mtu atakapokuwa ameota ndoto nzuri, basi asimsimulie ile yule anayempenda, amsimulie yule anayempenda, si mtu yoyote wa kumsimulia. Nitajibu kwa ufupi ufupi. Ama kutafsiri ndoto, ukamweleza huyu unayempenda akaitafsiri ndoto hiyo, ni suala ambalo limepatikana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifasiri ndoto hiyo, mfano katika hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari katika kitabu al-Ilmi au katika kitabu al-Imani kama sijasahau, Aliota na ndoto ya mitume ni haki, kwamba watu wamepitishwa kwake yeye na hali ya kuwa wana qumus, wana vikanzu wamevivaa, wengine kanzu zao zimefika katika thadi, wengine tahta sura. Akamuona Umar radhiallahu anhu anaburuta kanzu yake, ile ndoto. Akaulizwa, ma awalta ya Rasulullah? Qala alilmu. Umetafsiri nini ya Rasulullah? Akasema ni ilmu. Kadhalika nakumbuka katika Jami' Tirmidhi kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuna ndoto ambayo alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameota kamba imeteremshwa, kamba ile ikateremshwa kutoka mbinguni kuja katika ardhi, akaikamata Mtume akaikamata, kisha ikakatika, akakamata nyingine, hivyo hivyo mpaka ikakatika karibu watu wawili watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuawil, Abu Bakar akasema ana uawiluhu ya Rasulullah, mimi nitaleta tawili. Mtume akamwambia lete. Akasema hii kamba iteremshwa ni wahi, kitu kama hicho, nimesahau kidogo kuhusiana na maelezo alikuwa ameyatoa. Almuhimu ni kwamba akatafsiri ndoto ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akamwambia umepatia baadhi na umekosea baadhi, kadhia ikaisha. Ama kuifanya kwamba hiyo ndio kazi watu wanakula kupitia kazi hiyo, ndio njia ya kutafutia riziki, kwamba wewe umekaa kazi yako kuawili ndoto na kila ndoto shilingi 1000 au 5000, bila shaka huu ni uzushi wa sampuli yake. Wallahu a'lam. Ama suala la watu, masala ya watu kubeba kile kinachozungumzwa, kwa sababu nafsi za watu wengi zinapenda kusikiliza visa, qasas. Kwa hiyo tunajibebea visa vya ukweli na uongo. Mimi natahadharisha juu ya haulai alqassasun. Katika zama za kina Shu'ba ibn al-Hajjaj Abu al-Bistam, wao walikuwa yakatabauna alqassasin, walikuwa wakiwafuatilia wale qassasin, kisha wakiwasaliti na watawala, wakiwapeleka wakatandika viboko mara nyingine, kwa sababu mara nyingi katika wingi wa visa kuna uongo ndani yake. Sasa dawa ikiwa wingi ndani yake umejaa visa vingi, pamoja na kwamba visa vina ibra, lakini visa vya waliotangulia, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Lakini si kila kisa mtu akakaa akabuni kisa chake na nini akazungumza vile ambavyo havipo. Kwa hiyo ni kitu cha kutahadhari, na si kila mtu huchukuliwa kutoka kwake ilmu. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum.